Mheshimiwa Makonda, mimi naitwa Fred Fares Nkakala. Mimi ni mwenyekiti wa machinga kata ya Pamba na mjini kati. Naomba Mheshimiwa, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi ni machinga na ni mwenyekiti wa machinga mjini kati na kata ya Pimba kupitia shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Limesajiliwa kisheria na tunashirikiana na Waziri Gwajima kupinga pia ukatili. Naomba niwazungumzie machinga waliopo katikati ya mji. Wanafanyiwa ukatili,
Naomba basi akiwa anaongea mmoja wengine basi tunatulia.
wanafanyiwa ukatili wanawake na watu wanaotumwa na halmashauri ya jiji la Mwanza ambao ni ma-MG, yani namaanisha migambo wa jiji. Wanawatongoza madadao, wakiwakataa wanawaandama kuwanyang'anya vitu vyao ambavyo wanatembeza. Ila pia hapo hapo ninao ushahidi wa video wa kukuonyesha namna migambo hao wanavyowakamata wa machinga hao. Ni udhalilishaji pia. Na ombi la wamachinga, kuna baadhi ya maeneo ambayo wanayaomba ikiwepo ni Makoroboi. Lile eneo limebomolewa mpaka dakika hii. Nimewahi kumpeleka katibu wa chama wa vijana lile eneo akaliona. Lile eneo sasa hivi limefanywa kama dampo, watu wanakunya kule, watu wanakojoa kule, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Ila pia kuna barabara mjini ambazo hazipitishi magari, zipo hazifanyi kazi ya aina yoyote. Watu wanalazimishwa kwenda Bango la Zeini. Bango la Zeini ni kule Igoma, nadhani ulivyokuwa unakuja umepita umepaona. Unakuta machinga na mtaji wa shilingi 10,000 ambazo anashikilia sabuni zake mbili, anauza, anarudi dukani kununua. Nitatoa kero na pia nitatoa ushauri kwa serikali, ila pia nitatoa na mazuri ya serikali. Naomba univumilie.
Tufanye hivi hapa, yani tulivyo,
Ndio.
na nimesema mwanzo, nataka tatizo na wapi limekwama.
Ndio. Ndio.
Wamesema mmeomba eneo la Makoroboi na ukampeleka kiongozi wa
Ndio. Katibu wa vijana wilaya ya Nyamagana nadhani yuko hapa.
ya Nyamagana.
Ndio.
Haya, uzuri katibu yuko na kiongozi wa serikali. Mimi nafahamu katika mazingira ziko changamoto,
Ndio.
na changamoto kubwa ni kwamba maeneo mengi mnayoyaona yalichezewa sana na watu wa ardhi,
Ndio.
na ndio maana hata mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanateseka kupata maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya matumizi kama hayo.
Ndio.
Kwa wakati mwingine naomba sikizane basi. Halo, kikao si ni kimoja jamani? Sikizaneni basi. Kikao ni kimoja, sawa? Nitaka niseme hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Karibu na mamangu. Nataka niseme hivi. Naomba mnielewe. Nimekuwa mkuu wa mkoa, nimeshuhudia mambo mengi. Mojawapo la maeneo yaliyopangwa kwa matumizi husika kutokutumika, na mwisho wa siku tunakosa majibu. Kwa mfano, hapa mjini hapa wewe mwenyewe unaweza kutafuta maeneo usilipate. Kwa sababu gani? Kuna wajanja waliyachukua maeneo ya wazi, wakatengeneza hati, wakawauzia watu. Mwisho wa siku unaweza kashindwa kwenda kumbomolea mtu kwa sababu tayari ana nini? Ana hati. Kwa mkuu wa wilaya najua ana mpango mzuri sana, na ni mama mwenye upendo, mimi namfahamu, na amefanya kazi kubwa sana UWT Taifa, na mimi nimefanya naye kazi kwenye bunge la katiba. Ni waombe wa machinga wa Mwanza, huyu mimi namheshimu na nampenda, msikilizeni, hawezi kuangusha.
Naomba msikilize. Naomba msikilize, sikiliza basi. Naomba msikilize basi. Au hamtaki niongee? Unajua huku pia wako watu wengi. Sikiliza kitu kimoja, mdogo wangu sikiliza. Wewe na uongozi wako. Sawa? Muone mkuu wetu wa wilaya. Na sababu hizi mbili. Inawezekana mkataka jambo ambalo nyinyi hamna taarifa nalo. Naomba usikilize basi. Inawezekana ukataka jambo ambalo wewe huna taarifa. Shida nyingine ambayo ipo ni ya kutaka bila kutaka kujua sababu. Niwape mfano mmoja mdogo tu. Asilimia kubwa hapa wana watoto. Si kila mtoto akililia uji unampa hata kama hujaiva. Na kiongozi huyu amekula kiapo na nasiri nyingi. Hawezi kufanya jambo la kuharibu mji wa Mwanza. Hawezi kukuonea wewe usifanye biashara. Lakini ana mazingira ya kazi yenye taarifa na ana mahitaji ya kwako kama mwananchi. Kazi yake na busara zake ni kubalance. Mimi sitaki kuwa muongo, nisimame hapa nitoe tamko kesho wape sehemu fulani. La hasha. Siwezi kuwa muongo. Nataka kauli yangu iwe thabiti. Nikikwambia jambo hili liwe ndio. Huyu lazima ajue ya kwamba Makoroboi ni ya nani. Mimi nimekaa, nimezaliwa, nimesoma Nyanza shule ya msingi pale. Makoroboi ilikuwepo. Watu wanafanya biashara pale. Ziko sababu kwa nini imebomolewa. Kaeni naye. Chukua na huyu kaka mwenye kofia. Chukua wale wote wagumu wale unaojua wagumu, si unajua?
Ndio.
Chukua wagumu wote. Alafu hata kama wakiwa 10, leo siku gani?
Leo Jumapili.
Haya. Mama yangu, weka ratiba yako Jumatano kutana nao.
Ndio. Nina ombi moja la mwisho.
Sikiliza basi. Kutana na mama. Alafu mimi nitapata majibu nikiwa natoka Musoma. Na nitaomba niwaone hao wadogo zangu ninywe nao chai. Mkikutana naye tutamaliza aliyobaki, sawa? Siku ya Juma ngapi?